Maneno hayo kutoka kwa Shekhe wa wilaya ya Nyamagana. Bila shaka nilimuomba ujio wake hapa kwa ajili ya kuweza kuyasema kwa Kiswahili yale ambayo tumetoka kuyasikia. Shekhe wa wilaya ya Nyamagana, tafadhali. Oh, subhanallah. Shukrani. Karibu. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Watukufu Waislamu, tukiongozwa na meza kuu, maneno tuliyosomewa na mzee wetu mkongwe katika usomaji wa Qur'ani ni Surati Al-Hajj aya nambari 26. Ala al-aqali nitachukua kidogo tu katika yale aliyotusomea kwa ajili ya kuzingatia pia muda. Allah tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina wa ruk'i sujud. Hapa Allah tabaraka wa taala anamkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sisi wote kwa ujumla. Wa idh bawwa'na, kumbuka ewe Nabii Muhammad pale tulipombainishia li Ibrahima, Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, makana albaiti, kwamba pahala hapa ndipo ijengwe nyumba takatifu. Bawana, mufassirina wanasema bayanna lahu. Baada ya kumbainishia Nabiyullahi Ibrahim makana albaiti, tukamwambia pokea maelekezo, sikiliza nini kinatakiwa. Tahir baitia litaifin, emu safisha alla tushiriki bishaya. Kwanza ushirikina hapana, lakini maelezo yanayofuata, tahir baitia litaifin, safisha hii nyumba kwa ajili ya wanaotufu au kwa ajili ya watakaokuja kutufu, walqaimina, na watakaokuja kusimama kwa ajili ya swala, kwani katika swala watarukuu na kusujudu. Kwa nini tumeandaliwa jambo hili sisi Waislamu? Twende tukasimame, tusali, turukuu na tutufu. Kuna kitu ndani yake tutapata, na mifano imekuja kwa watu wengi wacha Mungu katika hili. Ukimsoma mmoja katika wanawachuoni anaitwa Abdurrahimi al-Bur'i, yeye wakati anaenda safari ya hija kamaliza, kabakiza maili 50, asabahu almarad, alipatwa na maradhi. Wakati ule usafiri wa kutumia ngamia kama Qur'ani inavyosema, wengine walikuwa wakitembea ya atuka rijala wa ala kulli dhamirin min kulli fajjin amiq. Kabakiza maili 50, maradhi yanampata, wenzie wanamuuliza unaendelea na safari? Anasema kwa hali niliyonayo siwezi kwenda. Baada ya hapo Wenzie wanaondoka, kitu alichompa Allah tabaraka wa taala ni kuwaonyesha kule waliko, kawaona kwa macho, na ndio akasema maneno haya ya rahilina ila mina biqiyadi hayyajtum yawma rahili fuadi sirtum wasara dalilukum ya wahshati washauqu aqlaqani wa sautu alhadi fa idha wasaltum salimina faballighu minni salam uhaila dhaka alwadi. Na sauti hii waliisikia wenzie, anawaambia mkifika huko mkiwa salama fikisheni salamu, waambieni mimi nafia hapa. Kwa kuwa tunazungumza kwa kifupi, tusio wajibu kuchukua maneno yote, tutosheke na hiyo aya moja, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albaiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ni tafsiri ya aya chache hizo zilizosomwa na Sheikh Mahmud Hassan, na huyu alikuwa ni Sheikh Othmani Ndaki. Basi.